Karibu sana katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania leo Jumanne tarehe 6 ya mwezi wa 3 2018. Na gazeti la kwanza kabisa ni gazeti Habari Leo likipambwa na habari kubwa inayosema Township Rollers wanafungika. Na habari nyingine nasema Sudan ya ajiri kocha mpya. Na habari nyingine katika gazeti nasema APR yatamba kuichapa Joloba. Habari nyingine katika gazeti nasema Lupita aibua suala uhamiaji Marekani. Habari kamili katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine nasema waamuzi wa Tanzania watuhumiwa kwa rushwa. Habari kamili utasoma katika ukurasa wa 30 wa gazeti la Habari Leo. Gazeti Tanzania Daima inapambwa na habari kubwa inasema Yanga kuwachezesha makirikiri wa Swana. Na habari nyingine nasema meneja WCB aweweseka na kibano cha TCRA, ni baada ya nyimbo za Diamond kufungiwa. Habari nyingine nasema Simba kisayansi zaidi versus Al-Masry. Simba kisayansi zaidi versus Al-Masry. Na habari nyingine nasema waamuzi Tanzania matatani CAF. Kwa upande wa Simba, Simba wao walipewa somo la saikolojia kuelekea katika mchezo dhidi ya Al-Masry kama unavyoonekana pichani hapo wakiwa wanapata somo hilo. Hilo ni gazeti Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Zanzibar Leo likipambwa na habari kubwa inasema Wabotswana wakiri kuifahamu Yanga, wasema patachimbika Taifa Leo. Habari nyingine nasema Man City yakaribia ubingwa England. Mkataba wa Neymar Nike wavuja. Ni mkataba wa mchezaji Neymar semekana kwamba umevuja. Gazeti jingine, gazeti Mtanzania katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga inawaachaji Township kwa mfano. Cannavaro awaalika mashabiki Taifa Leo kushuhudia wakitoa kipigo. Na habari nyingine katika gazeti nasema waamuzi wanne wa Tanzania kikaangoni CAF. Katika upande wa burudani, Wema Sepetu wasema Wasafi TV inaniweka karibu na Watanzania. Gazeti la Jamvi la Sport, Jamvi la Habari katika upande wa spoti, Jamvi la Habari Spoti linapambwa na habari kubwa inasema Yanga ya waahidi raha wa Tanzania. Kipa Azam hakuna viongozi kiwango chake. Ni Mwadini Ali Mwadini huyo. Katika upande wa burudani, gazeti hili linapambwa na habari kubwa inasema Diamond ni bosi wangu, asema Wema Sepetu. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema ajibu Chirwa waliamsha dude taifa. Na habari nyingine nasema Watanzania waliozihukumu Rayo Rudich kitanzini CAF. Na gazeti jingine gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru katika upande wa michezo linapambwa na habari kubwa inasema Yanga nyuma zege, mbele mwendo kasi. Na maana beki yake ni ngumu na mbele kule ni spidi kali katika safu ya ushambuliaji. Hivyo tunatakia kila heri katika mchezo wake leo dhidi ya Township Rollers waweze kuwatandika hawa Waswana. Simba full kujiamini kesho. Mkongo wenzake waibipu FIFA. Hilo ni gazeti la Uhuru. Na gazeti Jamhuri likipambwa na habari kubwa inasema Ngorongoro ifanyiwe maandalizi. Na habari nyingine nasema zifahamu taratibu za kushuhudia kombe la dunia Urusi. Zifahamu taratibu za kushuhudia kombe la dunia Urusi. Dekula Kahanga Mkongo anayemiliki bendi yake Sweden. Basi ni katika upande wa burudani. Na gazeti jingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema ama zetu ama zao ama zetu. Hawa ni Yanga ndio wasema ama zao ama au zetu. Mkosa asema wamejiandaa kuwamaliza mabingwa hao wa Botswana ambao. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Simba yadhamiria kuiua Al-Masry. Na habari nyingine nasema Wenger kumrithi Allardyce Everton. Na gazeti jingine, gazeti Tazama likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga Simba zinahitaji sapoti kubwa kimataifa. Na habari nyingine nasema Pep Guardiola awavamia FA kuhusu Catalunya. Pep Guardiola awavimbia FA kuhusu Catalunya. Na gazeti jingine ni gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Hili ni gazeti Bingwa likipambwa na habari kubwa inayosema tutawapiga kama wamesimama, yasema Yanga. Wasema hawapo tayari kuyaachia mabilioni ya kafu. Mashabiki waalikwa taifa kushuhudia mabao ya video. Habari nyingine nasema mwenye namba yake Simba Sports Club arejea. Huyu ni Emmanuel Okwi akiwepo hapo katika picha ndogo. Na habari nyingine nasema kocha Azam aiombea njaa Simba. Huyu si wa Tanzania, kocha Azam si ya Tanzania, na kwaje tena waombea njaa Simba? Basi kujua kusoma, kujua kwa undani zaidi yanamaanisha nini kocha huyu wa Azam, nunua gazeti lako ila Bingwa uzijua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Almasi watamkoma Kichuya. Man City bao moja pasi 902. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Ni mipasi buku ya Man City. Boss sasa hivi wenyewe hawashikiki. Gazeti Bingwa katika ukurasa wa mwisho wenyewe linapambwa na habari kubwa inasema hii fujo. Man City bao moja pasi 902. Kwa kweli sifa sasa. Buffon amlilia Astori. Na habari nyingine nasema Wenger akata tamaa rasmi Arsenal kutinga top 4. Conte awabwatukia wakosoaji wake. Kocha wa Chelsea Conte. Gazeti jingine, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa unasema udambwidambwi wa Msuva washtua kocha. Udambwidambwi wa Msuva washtua kocha. Kwa mziki huu mbona mapema? Ni Yanga atakapopambana na Township Rollers katika uwanja wa Taifa, vile vile na Simba atakapopambana na Al Masry, kwamba kwa mziki huu mbona mapema. Haya basi, na habari nyingine nasema mara pap banda EPL. Kuna timu inamtaka huko nani huko Uingereza nini? Basi kufahamu kwa undani, basi nunua gazeti lako hili la Mwanaspoti. Habari nyingine nasema Jose ajipanga kwa Mo Salah. Jose Mourinho sema Jose ajipanga kwa Mo Salah. Basi kujua kwa undani habari hii, nunua gazeti lako la Mwanaspoti uweze kumalizia. Na habari nyingine nasema ligi ya mabingwa Ulaya leo Jumanne, PSG versus Real Madrid ni saa 4:45 usiku au saa 5 kasorobo usiku wa leo, kati ya PSG na Real Madrid, mechi ya kukata na shoka hii. Lakini PSG watakuwa wakimisi Neymar ambaye ni majeruhi. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti inapambwa na habari kubwa inasema Conte apagawa ashambuliana na wachambuzi. Haya, ni kocha Conte wa Chelsea. Na habari za mastaa majuu, Mourinho amfungia kazi Rafael Varane. Gazeti hili lilikuwa limepambwa na kichwa cha habari kikubwa inasema majanga ni juu ya Conte, ambapo Conte amepagawa akashambulia wachambuzi wa soka. Basi kwa siku ya leo, hizo ndio habari za michezo ambazo tumeweza kufanikiwa kuzipata katika magazeti haya. Ili kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo, siasa, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana na Jumanne njema.